Siku ya leo tumeungana naye Beka Ruga ambaye huyu ni mtengeneza maudhui kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia vile vile ni mwigizaji na jambo lake hapa nataka kuzungumza kile ambacho kilitokea wiki iliyopita, na ameamua kutuita hapa aweze kuzungumza. Lakini kabla tujaanza, Beka, nataka uturegeshe nyuma kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kusikia kile ambacho kilitokea, utueleze nini ambacho kilitokea.
Nafikiri wengi wamesikia, lakini nataka tu kuifanya fupi. Last week wakati narudi nyumbani natoka kwenye shughuli ambayo nilikuwa nimealikwa, nilivamiwa na vijana watano ambao walikuwa na mapanga na vyuma na wakaniibia simu yangu pamoja na vitu vyangu vya kushuti, cameras, mics hizo, nilikuwa na begi, kuna nguo mpya nimenunua, vitu vingi sana. Wakaniibia kila kitu. Yeah.
Sasa labda leo naona umekusanyika na au na wanafamilia ama ni kina nani?
Ya, hawa ni ndugu zangu ambao nafanya nao kazi, TikToker wenzangu. Unajua sasa hivi mimi nimekuwa kama baba, kuna vijana ambao nawashikilia kina Zuu na wanategemea hiyo kazi, kina Nalix, kina Babji wako nyuma yangu, ambao mimi nikifanya kazi, mimi nikipata kazi na ninakula na wao. Kwa hiyo ndio hii familia unayoiona hapa, wengine kina Tilalila, kina Odensi, kina Boss Chunare, wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo tumekusanyika hapa na wao kuja kusupport, maana hili jambo limegusa kila mtu.
Sasa baada ya tukio kutokea mpaka sasa, labda kuna habari zipi ambazo zimejiri ama kuna uchunguzi ambao unaendelea ama ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza tuseme alhamdulillah kwa sababu mimi since nibiwe hiyo simu sijalala mpaka saa hii. Tumekuwa tukishirikiana na polisi kuweza kuwafuatilia wale walionifanyia hivyo, na mpaka kufikia saa hii tumewakamata vijana 10 ambao tuko nao hapa ndani hapa Likoni Police Station. Nafikiri kesho itakuwa Jumanne, ni siku ya kotini. Tumewakamata. Kwa hiyo wote wale walionishikia mapanga. Sasa hii ni syndicate, naweza sema ni gang, kwa sababu kuna wale walioniibia ambao wako watano, nakwambia wote tumewakamata. Alafu sasa kuna wale ambao wanawapelekea, kuna wale ambao wanawauzia, kuna mwingine dealer ambaye anapewa hizo simu anapeleka Tanzania. Kwa hiyo tumekamata hiyo syndicate yote.
Labda ni watu wa huku ama ni watu tu kutoka sehemu walikuja tu kukuvamia ama ni watu ambao unawafahamu?
Ni vijana hapa hapa Likoni, ni vijana ambao tunashinda nao kwa sababu hakuna hata mmoja nisiyemjua katika hao vijana. Hakuna hata mmoja nisiyemjua, wote ninawajua. Kwa hiyo ndio ilikuwa rahisi kuwakamata hivyo, walikuwa wamejificha, lakini unaiba simu kubwa kama iPhone 16 Pro Max utakamatwa tu, track zitafanya kazi.
Labda vitu gani ambavyo umeweza kuvipata toka wameweza kushikiliwa na polisi?
Nimeonyeshwa, unajua siwezi vichukua, nipate ushahidi. Gimbal, zile mic, nguo ni nguo baadhi, zingine hata tuliopata nazo mwilini wengine wamevaa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini simu haijapatikana sasa hivi, na process ya simu nitawaeleza. Wale vijana walivyoipora ile simu, kuna mtu anampelekea. Sasa huyu mtu wao wenyewe tumewashika, huyu mtu aliyempelekea naye tumemshika, huyu mtu aliyempelekea kuna mtu mwingine naye anamuuzia pia naye tumemshika. Alafu huyu naye aliyouziwa sasa kuna mtu alimuuzia ambaye amevuka nao Tanzania, huyu hatujamkamata mpaka sasa hivi tunamfuatilia. Naamini kupitia DCI wa Likoni watamkamata huyo mtu.
Kumekuwa na tetesi kwamba ni watu ambao walikuwa na kublackmail baada ya kwamba wamechukua vitu vyako, walikuwa wanakupigia simu maybe kuitisha pesa. Labda ni vitu ambavyo vilikuwepo ama ni story tu za mitandaoni?
Sio kweli. Hizo ni story tu ambazo zipo. Mimi nina imani watu walionifanyia hivi wananijua, na siwezi sema lilikuwa lengo lao, kwa sababu mostly nikiangalia ni vijana hapa hapa mtaani. Sijui walifikiria nini, kwa sababu mimi wakati wananishika nilikuwa na 10,000 kwenye simu. Na mimi niliwaomba nikamwambia ndugu zangu, mimi hii mida naenda nyumbani, kuna 10,000 kwenye simu niwatumanie hiyo issue iishe, lakini hawakutaka kunielewa. Sijui alifikiria nini. Unajua sometimes sisi vijana pia kuna ile sijui kupimana ubabe, acha tu tumuoneshe kuwa sisi pia ni kina nani, vitu kama hivyo. Lakini naamini ni vijana wadogo, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna wale ambao wanahoji kwamba wewe kwa sasa ni content creator mkubwa sana, na wanasema ukipata mafanikio inabidi ujitenge kidogo na jamii, ukae mbali nao.
Yes. Yes.
Wengine wanahoji kwa nini Beka Ruga mpaka sasa ameweza kufanikiwa kiasi hicho, lakini bado anaishi maeneo kama yale ambayo anaishi.
Unajua maisha yetu ya media bro yana changamoto sana. Watu wakiniona nadhani na mafanikio makubwa, lakini sisi bado. Alafu nataka nikwambie kitu bro ambacho ni kitamu sana. Maisha Likoni bro ni matamu sana. Yaani I love Likoni life, na sitohama wala sitoenda kokote, kwa sababu tuna maisha yetu hapa ambao yako mioyoni tunayapenda sisi wenyewe. Wengi wengi hapo ukiwauliza, hata hao akina Chunaro wakipata mafanikio hawataondoka Likoni, kwa sababu tuna maisha yetu ambayo tunayapenda hapa. Mimi na imani nikiishi Nyali hata kwenye gorofa sitokuwa na furaha kama ninavyoishi hapa Likoni, kwa sababu na interact na watu wangu sometimes napanda kibodaboda naenda zangu sokoni nanunua hiki na kile. Hiyo naipenda yani life ya Likoni.
Tunajua kwamba hiyo ndio ilikuwa ni kazi yako kwa ujumla, content creation, hiyo ndio kama biashara.
Yes. Yes. Yes.
Pengine tangu uibiwe mpaka sasa hivi imekuathiri vipi kisaikolojia, kimaisha yako, ukizingatia kwamba una bibi ambaye bado ni mchanga?
Yes. Hapo kwa bibi ni mchanga mmenimali.
Tuelewe maisha.
Ni ukweli, inaniathiri sana kikazi zangu kwa sababu kazi zetu tunazofanya tunatumia simu, tunatumia hizo mics, kila kitu ambacho alikichukua pale ndio kazi yangu. Kwa hiyo sasa tuna wiki nzima hatujafanya lolote. Ukizingatia pale ndani kwenye ile simu ina thamani kubwa kwa sababu kulikuwa na kazi za watu ambazo tumezifanya na tushalipwa. Sasa ni changamoto juu ya changamoto, wenyewe wanadai pesa zao walipe yale makampuni ya zile kazi ambazo ushazifanya. Kwa hiyo hiyo ina hatari kubwa kwetu.
Katika ile video ambayo umeweka asubuhi, watu wanajiuliza mbona kuna watu wengine wanaibiwa lakini uchunguzi unachukua muda mrefu.
Yes. Yes.
Lakini Beka Ruga tumeona chini ya mwezi mmoja tayari vitu zake wiki moja vitu zake zishapatikana.
Wiki moja. Yes.
Labda siri ni
Si eti ni siri. Mimi na imani watu wengi wanakata tamaa. Hata mimi wiki bro, unajua ni nzito. Wiki kushinda police station ukeshe hapa, umenielewa? Nimekuwa na wapushi pia mimi polisi kwa sababu nao pia kuna ile clue wanatafuta. At first hata sisi ilikuwa na uzito kwa sababu ilikuwa hatujajua tunaanzia wapi, tunaenda wapi, tunaenda wapi, lakini the more tunasukumana na wao, tunasukumana na wao huku Gadget Place Kenya nayo inaendelea kutrack ile simu, mwisho wa siku tuliwakamata. Kwa sababu ni wewe usaidiane na polisi, si kwamba polisi ukae umerelax wakufanyie kazi yako.
Tunamwona Odesi hapa na Boss Chunare na watu ambao wamekuja kuunga mkono kwenye ile ambayo limetokea. Labda apart from hao kuna wengine ambao labda washa reach out baada ya tukio hili kutokea.
Yes. Mimi kila content creator amenipigia simu, kila content creator, kina Bobo au kina Bujra, hizo pole nimepewa. Hata asubuhi wakati naja hapa watu wananiambia Beka, nenda, sisi tuko mbali, tumeshikana kwenye majukumu ya kikazi, lakini tuko pamoja. Tutawakamata vijana na vitu vyako utapata. Yeah.
Sasa labda tuongea.
It's okay.
Okay.
malizana na Beka mwanzo, malizana na Beka mwanzo.
Mimi nilikuwa nataka kuswitch.
Oh,
Mr. Odesi, labda utuambie chochote baada ya kusikia taarifa ambazo Beka zilitokea kule. Labda kwanza ulisikiaje habari hizo na kwa sasa tunakuona uko hapa, labda mtuelezee mwendelezo huo ukoje?
Mi kwanza nilipigwa na bosi wangu akaniambia, unajua staff wetu mmoja ameibiwa juu tunafanya kazi place moja, Gadget Place Kenya. So ilikuwa on Sunday. Uliibiwa Sunday ama ilikuwa lini?
Yeah, Sunday asubuhi.
Asubuhi kabisa akanipigia akaniambia, unajua Beka amefanyikiwa ABCD. Nikamwambia so what's the way forward? Ndo akaniambia tutashughulikia stori za DCI, tutatrack. So boss wetu wakapatana na Beka wakaanza hiyo shughuli. So me I felt bad for him kwa sababu unajua sisi saizi simu zetu ndo ofisi. Yaani unaweza tembea hivi kwa barabarani mtu adhani umechizi kumbe uko kazi. So mi kitu ya kwanza nilimuuliza Beka, ulikuwa na kazi kwa simu? Akaniambia eh. So unaona pia mimi ni msanii mwenzake, I felt bad. By then nilisikia uchungu sana. Nikasema like hata si basi wangepewa tu pesa iishe ama basi wampige alafu wamwache na vitu zake, tungekuwa sasa tuna story za polisi. So mind you, sasa umeiba iPhone 13 Pro, 16 Pro Max unaiba vipi? iPhone iko na iCloud inatrackiwa kila mahali. So mimi kitu naweza sema nashukuru polisi na boss wetu wameshughulikia hii kesi, au wenye wamepatikana wameshikwa, wengine wanalia wanaomba wasamehewe, wanasema hawakujua. Mwingine anakuja na barua ya hospitali anasema ona ndugu yangu sijampasuka, sijui muone huruma. Lakini si unaona lazima u bro kazi yake iendelee. Hii jamii iko hapa ni kubwa sana na they are inspired na kazi yake anafanya. So kama yeye ako affected, the whole society is going to be affected. Juu wao wote tu ukiangalia Beka video zake mingi huwa ako na hii crowd, ako na hii crowd nyuma. So yeye akikuwa affected, jamii imeaffectika. Alafu kuna vijana wadogo pia wanakuwa, unaona it's not good. So mimi nilifeel vibaya, but sasa tunashukuru Mungu, sasa mahali process imeelekea and we hope everything is going to be okay.
Unamuunga mkono labda swala la kusalia Likoni licha ya jambo kimetokea?
Ghetto is life. Mi sikudanganyi, siwezi jisifu ati nimegrow kulingana na venye nilikuwa. But unajua nakaa wapi? Magongo kwetu mahali nilizaliwa. So ghetto is life. Yani kuna utamu tu wa kukaa ghetto. Utanipeleka Nyali nitafeel like ai kuataa. Yani kuna tu vitu ushazoea na ghetto kwenyu, umezoea mabeshte zako. Yani kuna tu ile utamu ya ghetto venye iko. So yeye kama ameamua kukaa Likoni, hiyo ni maisha yake ndugu yangu.
Shukrani sana. Labda Chunare, una kipi cha kuzungumza baada ya ambacho kimetokea?
Naam, mimi nataka tu kuongea vitu viwili ndugu zangu, kuongelesha wale waliofanya hichi kitendo. Sisi hapa sahii Katika hiyo wiki ambayo Beka Ruga ameibiwa, tuna subra lakini tusikie uchungu. Na kitu chengine ambacho pia nasema ni amani. Tuleteni vitu vyetu, hivyo vitu vyatusaidia. Na Beka ni mtu ambaye you inspire nyinyi wenyewe pia, paka mkapata msemo ni harusi si harusi. Yamaanisha kuna kitu mulikipenda, ndo maana ikaa kila kitu mwasema nini si nini, nini si nini. Jamani, turudishieni vitu vyetu, sisi ni watu wa amani. Na pia sisi wenye mwatuona hapa tutakaa chini pindi mkivirudisha tu na amani, tutaongea na Beka hii kesi tujue yaishia wapi, tuwasamea vipi ndugu zetu. Ya, ni amani tu chenye tunataka. Hatutaki ngumi na wao, hatutaki bifu between sisi na wao, maana hatutoendelea. Sisi ni watu ambao tuna medias. Watatufanyia kitu tutawaposti, watakuja watashika mwingine wetu watamkata. Ya, sisi tuomba tu amani, mturudishie tu vitu vyetu jamani, hivyo vitu ni ghali. Imefikia mahali iPhone 16 Pro Max waiiba, hujui thamani yake, uenda ukauze 6,000. Jamaa, si vizuri. Si vizuri kabisa. Yangu ni hayo tu.
Shukrani sana.
Labda Kims atuelezee, yeye ndio anamtayarisha Beka yake na labda tuelezee haya yaliyotokea, labda ni njia gani ambazo mtazichukua ili kuhakikisha kwamba atakapotoka vile vitu vyake vitakuwa salama na hayatojitokeza tena mambo kama haya.
Ni kumaliza hii kesi kwa amani, na amani inakuja vipi? Ni wao waregeshe vitu vyenye walivichukua kwa mwenyewe bila yani kusumbuana, kwa sababu there is no way venye wataregesha vitu alafu Beka na yeye akubali hivyo, hakuna. So wakae waelewane, waregeshe kila kitu cha Beka, Beka na yeye naye awasamee, maana wenyewe wanasema ajali kazini. So kama ajali kazini wanaweza wakakaa na wakamaliza, haina haja sijui watu wapelekane wapi wala wapi. Kama vitu viko wamregeshee mwenyewe vitu vyake, hiyo issue iishe hivyo.
Sawa.
Sawa sawa.
Na
Sawa.
tutaanza
So we are good.
tena.
So tukimalizia kabisa, labda chako cha mwisho kwa wale ambao wanakutazama na mashabiki zako, unaweza kuambia nini? Kazi bado zipo zinakuja ama watarajia nini?
Kazi zinakuja na zitaendelea pia, ni ule unyonge tu ambao tulikuwa nao after hii kuibiwa hivi vitu vyetu, na ukizingatia kuna kazi za watu, lakini kazi bado tutaendelea nayo, hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu bado tuko hai na unajua vipaji ndio vitu ambavyo tumejaliwa sisi wengine. Kwa hiyo ni kazi ziendelee. Mi cha maana tu nahitaji vitu vyangu bro, sihitaji kesi na mtu yoyote, sihitaji bifu na mtu yoyote, kwa sababu mimi ninaamini kupitia kipaji ambacho Mungu alinipa. Basi hivyo ndio nawasilisha ujumbe wangu kwenye
Ili kuvunja moyo labda baada ya tukio hili?
Ya, ilinivunja moyo kwa sababu mimi daily naishi Likoni, lakini na imani naamini hakuna mtu yoyote anaweza kunifanyia ubaya. Ndio maana huwa niko huru, natembea wakati wowote, kwa sababu mimi wengi ambao wanafanya haya mambo ni washikaji, tunakaa nao maskani, Beka tupatie 100, Beka tupatie 50, Beka nimekula pale nilipie, unawakatia, umeona. Kwa hiyo mimi nina imani huwa hata nikipatana na watu saa 9 nini itakuwa ile Beka kama ananisindikiza kunipeleka ghetto. Hiyo ndio life ambayo tunataka tuishi nao. Wakipatana na sisi tumechelewa, Chunare amechelewa, ameenda kushuti huko, unamshika mkono basi unampeleka paka nyumbani. Chunare saizi ndio arudi nyumbani, wanampeleka paka mlangoni. Umepata na Tilalilo, umepata na Tingare, the same. Tunataka tuishi nao hivyo yani.
Sasa shukrani sana.
Ile namba ya mzee wa nyuki ulipata?
Namba mzee wa nyuki, hizo ni unajua wakati sekeseke linapotokea kama hivi. Kwa hiyo sisi kama content creators pia huwa tunatafuta njia sometimes ya ku relax vitu, ndio kama vile, lakini sikuwa na nia yoyote tunatafuta mzee wa nyuki, sijui ni waroge watu, sijui nifanye nini. Mimi siamini hayo mambo. Yeah.
Sawa.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi peni fundi wa kusungurira na nindakuponza vyouwe vyaluchi nindakumwagira mino bano komando lako mini komando, mini komando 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.